Mimi Mwinyi Talib Haji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Mwinyi Talib Haji naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu na moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, na nitaihami vyema kisheria Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kushawishiwa, hofu, upendeleo au chuki, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Mwinyi Talib Haji naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ya kiapo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, viongozi wa idara maalumu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa serikali pamoja na wanafamilia. Rais Dr. Mwinyi amemwapisha mwanasheria huyo baada ya kumteua Novemba 3 mwaka huu kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu nambari 55 mabano 1 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mwinyi Talib Haji alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.